Unataka kuniambia kwamba kuna watu ambao waga wanataka tu tendo lakini hawana mapenzi na mtu?
Ndio, wapo wengi sana. Nahisi ni 100% ya vijana sasa hivi.
Ulionao anataka nini sasa hivi ukimwangalia wewe kwa haraka haraka?
Sijui anataka nini.
Sasa umemkubalia kwa nini?
Basi tu mapenzi. Mapenzi hisia.
Mapenzi hisia. Kwamba nataka kusema kweli kama ile alivyosema Vanilla kwamba mapenzi hisia, kwamba ni mapenzi kweli hisia.
Yeah. Mapenzi hisia.
Ulishawahi kumpenda mtu alafu yeye kumbe hakupendi?
Yeah.
Oh, kweli?
Kweli, kwa nini?
Uligunduaje kwamba hakupendi?
Matendo yake.
Kwa mfano?
The way ananicare, the way tunaongea hivyo.
Ukisema kukia unamaanisha ni kukupa hela au nini?
Sio hela tu. Yaani anavyoni treat kwa ujumla. Maongezi. Kunipa hela pia inachangia, si unajua. Inaongeza ongeza mapenzi.
Kwa miongoni mwa kitu ambacho wewe kinakupa credit kwa mwanaume kwamba huyu mwanaume ananipenda, akupe pia pesa.
Ndio, lakini sana sana muda wake.
Muda.
Yeah.
Muda kuwa naye au muda kwa maana ipi?
Mawasiliano.
Oh, okay. Vijana wengi mnafeli sehemu moja tu. Mtoto unamuelewa lakini unashindwa kumpa muda wako. Wewe pesa yako kubwa kuongwa na mpenzi wako ilikuwa ni shilingi ngapi? Yaani ile pesa kubwa mpaka ukasema huyu mpumbavu amejitoa kama mpumbavu.
Yaani ya moja kwa moja au
Pesa ya mara moja ile kwamba bwana huyu alinipa hela, yaani kwamba tufanye hata pesa ambayo ulishaikushia kubwa, lakini kupitia mpenzi wako ndo alikupa. Huenda kawa unafanya biashara zako. Mimi sitaki hata kujua kwenye masuala ya biashara, sitaki kuingia huko kabisa. Alikupa ulipewa shilingi ngapi?
Okay, inaweza isiwe kubwa sana lakini kwangu ilikuwa kubwa.
Okay.
500,000.
500,000.
Ndio.
Ulishawahi kuongwa milioni na mwanaume? Mwanaume akakupa milioni kwa mara moja?
Hapana.
Kweli? Basi bado kuna vitu hujavipitia. Bwana, mjini hapa kuna watu wanaongwa milioni 100. Haki ya wewe ulisha kusikia kama mtu anaongwa milioni 100? Ushasikia hiyo kitu?
Sipendi kusikia, napenda kuona.
Unapenda kuona? Siku akatokea mwanaume ana milioni 10. Unaelewa hapo hapo ulipo sasa hivi una mapenzi yako, mimi najua sasa hivi una mahusiano yako. Na mahusiano yako pia nayajua. Unaelewa? Usiniulize nimeyajuaje, lakini najua na mahusiano yako. Akatokea mwanaume sasa hivi pap anataka kuonga wewe milioni 10, wachana na mpenzi wako, utakubali?
Hapana.